Ndugu msikilizaji, tunasema karibu tena katika vipindi vyetu vya RPTV na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika mtandao. Karibu kabisa na Mungu akubariki. Leo tunatafuta kuzungumza neno moja nzito tena la maana. Unaweza kawia kuzaa mfalme au ufalme ndani mwako sababu ungali na Uria. Uria ni mtu ambaye alimpenda Bathsheba na wakaishi kwa mapenzi, lakini ndani ya tumbo ya Bathsheba alipashwa azae mfalme, lakini anaenda ambatana na mtu ambaye hana ufalme ndani mwake, pakawa tatizo. Elewa, kuna vitu ambavyo unahitaji ujue ndani ya maisha ya kwamba ukiambatana na Uria, hata kama anakupenda, anaweza kukuzuia mambo ya muhimu tena ya maana katika maisha yako. Uria alikuwa mwanajeshi wa Daudi na yeye hakuwa Mwisraeli, alikuwa Muhiti na alikuwa muhodari sana, shujaa. Na hata baba yake ya Uria alikuwa naye mwanajeshi na akakuwa mshauri wa Daudi. Alikuwa mshauri wa Daudi, akawa vile vile mshauri wa Absalom. Elewa mambo ninaongea ni ya lazima. Akampenda mwanamke msichana anayeitwa Bathsheba, naye Bathsheba alikuwa Mwebrania. Lakini tatizo iliyopo ni kwamba ndani ya tumbo ya Bathsheba atazaa mfalme, yaani ndani mwake muna damu ya ufalme, muna ile hewa ambao itatokea au leadership ambao itachukua baada ya Daudi. Ni Bathsheba atamzaa huyo mtoto. Lakini Bathsheba amejikuta eneo ambao hatazaa mfalme, naye Mungu hataruhusu Bathsheba azae. Mungu atafunga tumbo ya Bathsheba sababu anaweza zaa watoto ambao hawatakuwa faida, naye kumbe ni yeye atazaa mfalme. Hiyo ni maneno mazito na ni ufunuo. Una Uria au Daudi ni yeye aliye karibu yako. Kwa hiyo Bathsheba alitafuta azae muda mrefu, naye Mungu hakuruhusu Bathsheba azae kwa Uria. Lakini mimba Bathsheba aliyoitafuta kwa miaka yote aliyokuwa na mume wake akaipata kwa Daudi kwa uficho. Biblia inaongea hapa hatua moja ya siri. Majadiliano, mazungumzo ya Daudi na Uria na Bathsheba haikuzungumzwa. Mume wake alikuwa kwenye vita, mnajua hizo habari, na Biblia inaongea Daudi akamtamani alipokuwa akitoka kuamka katika usingizi, akatamani yule mwanamke, maana alikuwa akikoga, na akatuma waaskari, na waaskari wakamjulisha ni mke wa askari wako Uria. Lakini damu ya Daudi ya ufalme ilitikisika ndani mwake, hakusikia tena hata shauri ya waskari, akatembea na huyo Bathsheba. Na hiyo hiyo siku Bathsheba akapata mimba. Mimba aliyoitafuta kwa miaka hakuipata, akaipata kwa uficho. Mnajua hizo historia zote. Napenda niseme hivi, Uria wakati alikufa, na ni hapo Bathsheba kaenda kwa Daudi. Mtoto wa kwanza waliozaa akafa. Walipomzaa mtoto wa pili, ile ile siku yule mtoto anazaliwa, Mungu wa mbinguni akatuma malaika aende kuambia manabii. Hapo palikuwa Nathan na Gad, waende julisha Daudi ya kwamba yule anayezaliwa ni yeye atakuwa mfalme. Huyo mfalme amezaliwa na mwanamke gani? Wanamuita Bathsheba. Naye Bathsheba alikuwa nani? Mke wa Uria. Yaani ni kwa mke wa Uria kutatoka mfalme ambaye atakuwa nyuma ya Sauli. Ndugu msikilizaji, elewa hiyo ni ya lazima. Unaweza ambatana na kitu ambacho hakitakuwa faida na kinakupitishia muda. Unaweza kuwa hata kanisani, kanisa fulani umelizoea, umeliishi, lakini limekupotezea muda. Unaweza kuwa na mtu ambaye anakuchumbia, labda atachukua miaka. Unaweza kuwa hata na biashara ambavyo vinakuchukua muda. Ni wakina Uria. Tambua Daudi wa maisha yako. Napenda niseme ni Bathsheba aliyekuwa karibu ya Mungu kwa kuzaa Sulemani. Yule Sulemani ambaye yeye ni yeye atakuwa mfalme nyuma ya Daudi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, napenda nikueleweshe kitu fulani ambacho unahitaji ukitambue. Fikiria maisha ulionayo, wasikupotezee muda, maana labda una miaka 100 ya kuishi duniani. Sasa wamekuchukua muda ngapi kwa Uria? Angalau munapendana, angalau Uria anakuwa na tamko mzuri, lakini kama hauna upambanuzi ya kutambua hali ya majira ya maisha yako, unafikiria kufa kwa ndani ya nyumba ya Uria na hautazaa mfalme na utapoteza kizazi cha Daudi kuwa mfalme. Ubarikiwe sana ndugu msikilizaji, natamani sana jinsi umetufata kwa makini. Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kutufata tena kwenye vipindi vyetu. Ukilike hayo itakuwa mzuri sana, na ukijiabone itakuwa mzuri sana. Napenda nikupe, unaweza tuita kwenye WhatsApp, namba yetu ni nzuri sana. Ukitia kodi ya Kongo alafu unafanya 993, yani 999, kisha unafanya 73, tena unafanya 73, kisha unakamata 5 na 2. Hapo kabisa utanifuata mimi, unanifuata kabisa mimi mchungaji Hamisi Mwanuke, nakupenda sana katika vipindi vyetu. Yaani unaweza ingia mkanisa ambao ni Uria, wana matamko mazuri sana na wana mahubiri mazuri sana, yaani hakuna shida yoyote kwa Uria, lakini hautazaa ufalme sababu ndani hakuna unabii ya ufalme. Mungu akubariki, na ngoja uniite kwenye mtandao. Bwana wa mbinguni akukumbuke, utambue Uria wa maisha.